Bila shaka ni mzima na buheri wa afya, mtazamaji wa Top Plus TV, na karibu katika Top Plus Machweo inayokuhabarisha mambo mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, na langu jina ni Zawadi Ramadhan. Karibu. Miaka 16 ya mchakato wa maandalizi ya bima ya afya UHC huenda ukahitimishwa katika bunge litakaloanza mwishoni mwa mwezi ujao, Wizara ya Afya itakaposoma mswada wake kwa mara ya pili. Haya yamebainishwa na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu katika mkutano wake na waandishi wa habari. Tupate taarifa zaidi.
Bima ya afya kwa wote sio jambo rahisi. Ukifuatilia hata uchaguzi wa Marekani, wa Uingereza, watu wanabishania kuhusu bima ya afya kwa wote. Si jambo rahisi. Lakini ni jambo ambalo limethibitishwa pasi na shaka kwamba ili wananchi maskini na matajiri wapate huduma bora za afya bila kikwazo cha fedha. Mfumo mzuri wa kuhakikisha watu wote wanapata bima ya afya, wanapata huduma za matibabu bila kikwazo ni kupitia utaratibu wa bima ya afya. Yaani huo ushahidi upo. Lakini sasa mnaifanya vipi? Kwa hiyo hicho ndio kilikuwa kikwazo kwamba si jambo rahisi. Lakini jambo la kwanza, ukishasema bima ya afya kwa wote, lazima uifanye iwe lazima. Sasa kilichokwamisha la kwanza ni ule ulazima. Unawapata vipi watu ambao sio wagonjwa? Sasa hivi bima ya afya ilivyo, maana ya bima ya afya mnachangiana. Mko watu 100, mnachanga katika 100, 20 ndio wataumwa, 80 hawataumwa. Kwa wale 20, wale 80 wanawalipia hawa 20 wagonjwa. Sasa pia sisi tuna uzoefu tumeupata kuendesha bima ya afya ya NHIF. Hii ya watumishi kwa sababu ni ya lazima, watumishi wa umma. Kwa hiyo kwa sababu wote ni lazima, kwa hiyo wagonjwa na wasio wagonjwa wote wanajiunga, kwa unakuta inaenda vizuri. Sasa hii katika kuhakikisha kwamba bima ya afya kwa wote pia inafanikiwa, inafikiwa, ndio serikali ikaamua kubadilisha sheria ile ya NHIF. Sheria ya NHIF ilikuwa ni bima ya afya ya watumishi wa umma tu. Lakini sasa kwa sababu pia serikali ina wajibu wa kuhakikisha wananchi wanapata huduma bila kikwazo cha fedha, ikafungua, ikaweka sasa hata wahiari wajiunge. Sasa bahati mbaya kwa Tanzania, hao wahiari wanaojiunga asilimia 95 na zaidi wagonjwa. Yaani karibu wote naweza nikasema. Na tumeona mtu anachangia shilingi 100, katika kila shilingi 100 anayochangia anatumia mpaka shilingi 300. Yaani ndio imekuja kujionyesha hivyo. Kwa moja ya kikwazo cha kusababisha mchakato kuchelewa ya kwanza, tulikuwa tunaendelea kushauriana ndani ya serikali na wadau, tunaikaje kuwa lazima. Sasa ndio unaona lazima wataalamu wa Wizara ya Afya wakaona ili iwe lazima wanaoumwa na wasioumwa wote wajiunge, ndio akaja mapendekezo kwenye mswada. Unaona, ukitaka labda leseni ya biashara inabidi ukate bima ya afya, ukitaka passport ukate bima ya afya, ukitaka upate kitambulisho cha uraia ukate bima ya afya, ukitaka TIN namba, namba ya mlipa kodi, bima ya afya. Kwa tukajaribu kuifungamanisha, na hiyo tulijifunza kwenye nchi nyingine. Lakini sasa kweli ilikuwa ni mashauriano mpaka tukasema hebu tuanze. Lakini sasa hivi sasa pia baada ya kupata maoni na ushauri wa wananchi, ndio maana tumepunguza baadhi ya masharti. Kwa mfano, mswada ule utaona imeweka kitambulisho, imeweka pasipoti, imeweka leseni ya biashara, imeweka TIN number, imeweka kusajili kadi ya namba ya simu pia. Lakini tumeleta baada ya kupata maoni ya wananchi tumeleta mabadiliko. Sasa mbaya zaidi, labda ndio maana pia maneno yalikuwa mengi, kilichokuwa kwenye mtandao public ni mswada. Hii schedule of amendment, jedwali la marekebisho bado halijakuwa public, linakuwa public mkienda bungeni. Kwa kwenye ile jedwali letu tumeondoa, baada ya kusikiliza maoni na ushauri wa wadau, tumeondoa kitambulisho cha NIDA, tumeondoa TIN number, tumeondoa usajili wa simu, kadi za simu, laini za simu. Tunapendekeza, maana tayari ni mswada, ina maana tunapendekeza sasa sisi serikali kuondoa, kwa bunge litakubali au litakataa.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na mkuu wa wilaya ya Handeni Sirieli Mchembe ameagiza jeshi la polisi kuwakamata na kuwaweka ndani viongozi wa kata, vijiji na wananchi wote ambao wanauza ardhi kinyume cha utaratibu na kusababisha migogoro. Taarifa kamili inafafanua zaidi.
Kama mtu yoyote umeuziwa eneo hapa la mtu, mkabe aliyekuuzia kurudishia hela zako. Naweka kabisa maagizo, mtu yoyote aliyetapeliwa ardhi kijiji cha Taula na Kwedizinga yote, mkamate aliyemtapeli, weka ndani, fungua kesi. Hatutaki utapeli Taula, hatutaki migogoro, tunataka Taula itulie, tuone maendeleo.
Naye mkuu wa kituo cha polisi Mkata Juma Wandi ametoa onyo kwa wananchi hao.
Tunawapa onyo, isitokee katika mmoja wenu kwenda kuuza eneo, na migogoro mingi inakuwa ni ya familia, eneo la baba yetu, eneo la kaka yetu, mpaka mnaenda kudhulumu mali za watoto wengine walioachwa na ndugu zenu kwa sababu tu wewe una mamlaka kwa ile familia. Haiwezekani, tutakufunga. Ili uwe mwenyewe halisi ni kikao kinachokuidhinisha kuchukua mamlaka ya pamoja ambayo anakuidhinisha sasa, nenda kauze kwa niaba yetu wote, na wote mtakuwa katika nafasi ya kuweka sahihi.
Kamanda wa TAKUKURU wilaya ya Handeni Richard Mpungu kwa upande wake amesema watafuatilia kuhusu kuwepo kwa taarifa za kuuza ardhi ambazo huandaliwa na viongozi bila ya kuwashirikisha wananchi wao. Tupate taarifa zaidi.
Kuna swala limeongelewa hapa la kufojiwa muhtasari. Kwa nini muhtasari unaufoji? Ni kiashiria kimojawapo kwamba kuna rushwa, si ndio jamani? Kwa nini unafoji? Kama kikao kimekaa, kwa nini ufoji muhtasari? Sio kwamba muhtasari unakuja kusoma mbele ya wananchi, wananchi wanasema hatuufahamu huo muhtasari. Unakuta muhtasari unajulikana na viongozi tu. Taratibu wa umilikishaji wa ardhi lazima ufate taratibu.
Katika kipindi cha Julai hadi Novemba mwaka huu 2022, kituo cha uwekezaji kimesajili jumla ya miradi 132 sawa na ongezeko la asilimia 22.2 ikilinganishwa na miradi 108 iliyosajiliwa katika kipindi hicho hicho mwaka 2021. Hayo yamebainishwa na kaimu mkurugenzi mtendaji TIC John Mnali. Tupate taarifa zaidi.
Kituo cha Uwekezaji, majukumu yetu makubwa ni kutangaza fursa mbalimbali za uwekezaji zilizoko nchini, lakini pia kuwasaidia wawekezaji kupata vibali na leseni mbalimbali ambazo wanazihitaji ili waweze kuanzisha miradi yao ya uwekezaji. Na jukumu letu jingine la mwisho ni kuishauri serikali kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusiana na uwekezaji nchini. Sasa katika juhudi hizi za kuhamasisha uwekezaji, serikali imekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba taarifa za uwepo wa fursa mbalimbali za uwekezaji zinawafikia wawekezaji wa nje na pia wawekezaji wa ndani. Nyie wenyewe ni mashahidi kwamba Mheshimiwa Rais alitangaza wazi kwamba anaifungua nchi. Kwa hiyo katika kuifungua nchi, wawekezaji mbalimbali wameonyesha nia ya kuja kuwekeza nchini. Sasa taarifa ya leo ni ya wale wawekezaji ambao wameshakuja tayari. Sio tu kwamba wameonyesha nia, bali wamekuja, wameonyesha nia na wamesajili miradi yao Kituo cha Uwekezaji. Kwa hiyo ningependa kuwajulisheni tu kwamba katika kipindi hiki cha kuanzia mwezi Julai hadi mwezi Novemba mwaka huu wa 2022, jumla ya miradi 132 imeweza kuandikishwa na Kituo cha Uwekezaji. Sasa idadi hii ya miradi imeongezeka kwa asilimia 22.2 ukilinganisha na idadi ya miradi ambayo ilisajiliwa na Kituo cha Uwekezaji katika kipindi kama hiki hiki cha Julai mpaka Novemba mwaka jana, mwaka wa 2021. Na kati ya miradi hii ambayo iliwekezwa mwaka jana, kwa idadi yake ilikuwa ni miradi 108 tu. Kwa hiyo unaweza ukalinganisha miradi 132 mwaka huu na ukilinganisha na miradi 108 kwa mwaka jana. Sasa kati ya miradi 132, jumla ya miradi ya 50 inamilikiwa na wageni, alafu miradi 30 inamilikiwa na Watanzania na miradi 52 ni miradi ya ubia, ni miradi ya ushirikiano kati ya wageni pamoja na Watanzania.
Na mtazamaji, na taarifa hiyo natamatishia habari za kitaifa kwa siku hii ya leo. Tupate mapumziko mafupi kutoka studio, tukirejea ni habari za kimataifa.
Zoa is the way to go.
Tunza afya yako kwa kutumia vipodozi vya asili vyenye kurutubisha ngozi yako. Acha viambata sumu, kwa sababu mtaji namba moja ni afya. Utatumia gharama kubwa kuja hospitalini huku kutibia ngozi yako mamilioni ya fedha, wakati ungeweza kutumia tu shilingi 500, 1000, 2000, 3000 kupata vipodozi vyenye kuiponya ngozi yako. Afya ni mtaji namba moja.
Zoa is the way to go.
Na mtazamaji, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi kutoka studio, na sasa ni wasaa wa habari za kimataifa. Tuungane na Freedom Dickson kwa mkusanyiko huo.
Katika habari za kimataifa, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeomba wanawake na wasichana nchini Afghanistan washirikishwe kikamilifu na kwa usawa, likilaani marufuku kwa wanawake kusoma kwenye vyuo vikuu au kufanya kazi kwenye mashirika ya misaada ya kibinadamu iliyowekwa na utawala unaoongozwa na Taliban. Katika taarifa iliyokubaliwa kwa maafikiano, baraza hilo lenye wanachama 15 limesema marufuku kwa wanawake na wasichana kusoma kwenye shule na sekondari na vyuo vikuu nchini Afghanistan inawakilisha mmomonyoko unaoongezeka na kuheshimu haki za binadamu na misingi ya uhuru. Marufuku kwa wanawake kusoma kwenye vyuo vikuu ilitangazwa wiki iliyopita wakati Baraza la Usalama likikutana mjini New York kujadili hali ya Afghanistan. Wasichana walipigwa marufuku kusoma kwenye shule za sekondari tangu mwezi Machi. Na huko nchini Urusi, tajiri Pavel Antov amekutwa amekufa katika hoteli moja nchini India siku mbili baada ya rafiki yake kufa. Walikuwa wakitembelea jimbo la mashariki la Odisha, na milionea huyo ambaye pia alikuwa mwanasiasa wa eneo hilo alikuwa ametoka kusherekea siku yake ya kuzaliwa katika hoteli hiyo. Antov alikuwa mtu maarufu katika jiji la Vidamel mashariki mwa Moscow. Majira ya joto yaliyopita alikanusha kukosoa vita vya Urusi nchini Ukraine baada ya ujumbe kuonekana kwenye akaunti yake ya WhatsApp. Kifo cha milionea huyo ni cha muda mfupi zaidi katika mfululizo wa vifo ambavyo havijaelezewa vilivyohusisha matajiri wa Urusi tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi, ambao wengi wao wameshutumu vita hivyo waziwazi. Ripoti katika vyombo vya habari vya Urusi vilieleza kuwa Bwana Antov mwenye umri wa miaka 65 alianguka kutoka dirishani kwenye hoteli hiyo katika jiji la Yaragada siku ya Jumapili. Mwanachama mwingine wa kundi lake la watu wanne wa Urusi, Vladimir Butanov, alikufa katika hoteli siku ya Ijumaa. Balozi wa Urusi huko Kolkata, Alexei Adamkin, aliambia shirika la habari la TASS kwamba polisi hawakuona jaribio la uhalifu katika matukio haya ya kutisha.
Nam, shukran sana kwako Freedom Dickson kwa mkusanyiko huo wa habari za kimataifa. Na hadi kufikia hapo, mtazamaji, sina la ziada, ni kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyorushwa kutoka hapa hapa Top Plus TV, na bila kusahau katika kiamuzi cha Azam TV tunapatikana Other Channel, channel namba 7, nyamuzi cha StarTimes tunapatikana nambari 116, nyamuzi cha Continental tunapatikana nambari 29 na Zanzibar ni Zmox. Vile vile usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na YouTube at Top Plus TV Tanzania. Na mimi ni Zawadi Ramadhan, kwa heri.